Nikasema nimtafute mtumishi tubadilishane mawazo Amka kwenye kipindi cha Amka na Bwana siku ya Jumapili ambacho huwa tunakifanya kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili ndio tunaingia kwenye kipindi cha uimbaji na neno la Mungu.
Ndio.
Mtumishi,
Ndio.
tupe hali ya huko Tabata, huduma.
Huku hali mzuri, huduma ni njema kwa ujumla. Tupo kanisa la TAG hapa Tabata linaitwa CWC. Tunamshukuru Mungu, Mungu tunamuona, watu wanajitokeza, watu wanaokoka, watu wanafunguliwa. Kwa hiyo kwa ujumla tunamtumikia Mungu huku, Mungu tunamuona kwa kweli. Kwa hiyo huduma kwa ujumla wake ni nzuri, ni njema. Mungu anaendelea kutenda mambo makubwa.
Amina mtumishi, naona uliposti Facebook ukatuambia vijana waliovurugwa. Je, ulijaribu kwenda na timu?
Nijaribu kwenda na
Ulijaribu kwenda na vijana dansa yani?
Aha, hapana, nimekuja mimi kama mimi, lakini hawa vijana nimewakuta huku nikawapenda, nikaona nishirikiane nao. Nikaona nishirikiana nao kutokana na uchangamfu wao na nini na vitu kama hivyo, nikawapenda kwa kweli. Kwa hiyo kwangu mimi niliona kwamba nishirikiane nao kwa namna ambavyo umeona.
Mimi nilijua mtumishi, labda kuna kijana mmoja umeenda naye, maana yake naona siku ulizokuwa ukicheza na wewe na yeye kidogo alikuwa anazicheza.
Huwa anatembea na vijana kwa baadhi ya maeneo, lakini huku nilikuja mimi kama mimi, ila isipokuwa wakati mwingine ninapoenda eneo fulani nikakuta kuna vijana wana mwelekeo fulani. Unajua sasa madansa wapo wengi tu, na sio mara ya kwanza kuwakuta. Kuna wakati niliendaga Mbeya, na nafikiri iko YouTube ile clip, niliwakuta kule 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 na walifanya vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo tukapangana pale pale, basi wakafanya vizuri, tukaendelea. Kwa hiyo na ndivyo ilivyotokea huku. Sikutarajia kama nitawakuta, lakini nilivyowaona nimewakuta vile, nikasema tufanye jambo, ndio hivyo, wakaonyesha ushirikiano, tukafanya. Kwa hiyo mtu kwa haraka haraka ni kweli anaweza akafikiri kwamba nimewapanga au tumetoka nao nilikotoka, lakini la hasha, nimewakuta hapa hapa.
Sasa mtumishi, sisi tunatembea leo na neno lako linalosema vijana waliovurugwa.
Ndio. Kwa Yesu.
Vijana waliovurugwa kwa Yesu.
Ndio.
Na sisi tukasema ngoja tutembee na hili neno, tukasema labda yeye atatupa ufumbuzi kidogo kwa nini aliandikwa vijana waliovurugwa kwa Yesu.
Unajua Biblia inasema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu hai takatifu ya kumpendeza Bwana, ndio ibada yenu yenye maana. Sasa tumepewa miili na tumeumbwa ili tumwabudu Mungu, tumtumikie Mungu. Vijana wengi miili yao wanaitumia kwenye mambo mengine. Kuna watu kwa Mungu hawako tayari kujitoa kwa nguvu zote, kwa akili zote, na wanajifanya kama ni wastaarabu, lakini upande wa pili, ule upande wa shetani, unakuta wanajitoa kwa nguvu zote. Kama ni kwenye ukahaba, wanafanya ukahaba kwa nguvu zote. Kama ni kulewa pombe, wanalewa kwa nguvu zote. Kama kwenye ile miziki ya duniani, unakuta wanacheza, wanashangilia. Kama kwenye mambo mengine tofauti na Mungu, wanafanya kwa nguvu zote. Sasa nilifurahi kuona vijana ambao kwa Mungu wako tayari hata kuumia. Kama unavyoona ile clip, wanajirusha chini, na chini pale bahati mbaya kulikuwa na mawe ambayo yalikuwa hayajaondolewa. Watu wanajirusha vile, wapo tayari kuumia kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo mimi nikaita kwamba ni vijana waliovurugwa kwa Yesu, kwamba huwaambii lolote ndani ya Yesu, wako tayari kujitoa 100% kwa ajili ya kumshangilia huyu Jehova. Ndicho ambacho mimi nilikifurahi kwa hao vijana.
Amina mtumishi, naomba tukutakie Jumapili njema.
Ndio.
Kipindi cha Vuruga na Bwana. Kuna mtu mmoja kanitumia message hapa, ananiambia anaona vijana wengi wakitembelea watoto yatima. Sasa yeye akaniambia yeye ameguswa kuambie kwamba hebu nenda kawaone.
Ndio.